Hizi ndevu umeona hakuna gari inakosa ngao.
Mhm.
Ni afadhali mimi niweke ngao hii kama kinga.
Ni ukiosha na maji lakini si zinashuka au zinabaki zile?
Zinashuka.
Mm.
Yaani kwa mimi zikishuka na mimi nazinyanyua. Yaani lazima niweke mustache.
Ah. Mm.
Sio wenyewe wanaita cruiser wenye TZ mustache.
Na hii hapa ni style moja huku nyekundu nyekundu, katikati tumeacha.
Kuondoa sana ule uzee na ukimbiza ujue hapa uzee.
Mm. Ah, na uone unajua ukizitoa hizi kijana kabisa hapo.
Nikizitoa handsome lakini sasa ndio hivyo naitwa babu sasa hivi na uhandsome uko wapi?
Mm. Una wajukuu?
Na wajukuu.
Ah, yule Ibrahim na nani wamesha nani ni wakubwa kabisa.
Au yani Ibrahim anasoma.
Mm.
Dada mtu ndio.
Na ameshaolewa.
Kashaanza kuletea wajukuu Jamali na Mwajuma nani nani.
Mm.
Labda nyumbani nikifika mimi babu mwili mzima hada ndio akasema nafanyia massage.
Mm. Baba, babu. Mm. Mm.
Yaani kwa na twist. Wewe unajua babu mtu mjinga.
Mm. Mm.
Mama yake mtu mwenzake aje kutukana.
Mm.
Kwa hiyo zina hivi.
Kwenye kipindi chetu cha Tunda Jikoni huwa tunapenda sana kuchukua ushauri na nasaha kwa watu ambao ni wakongwe kwenye idara ambazo wapo. Kuna vijana wengi huko sasa hivi ni madereva, wengine wameingia kwenye udereva, wengine wanataka kujua changamoto gani. Yaani mwingine bado ana ile niingie nisiingie. Unajua kuna wale ambao wanatafiti kwanza jambo.
Ni kweli.
Una lolote la kuwaambia labda
Mimi naambia mkiingia, ingieni kwenye kazi ambazo zina mikataba ya kiudereva.
pale. Mm.
Madereva wengi wanaoharibu kazi kule ni wale waliofeli form 4 afu wanaona kazi nzuri ni ya udereva.
Mm.
Kazi ya udereva ina mawili: kufa, kuvunjika vunjika na kurudi salama ukiwa huna kitu mfukoni.
Mm.
Hayo ni mambo matatu ambayo yamepatikana.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo unapoifanya inatakiwa uifanye kimaslahi.
Na kukatisha kidogo. Kazi ya udereva pia nasikia ina maslahi mazuri au ni?
Maslahi mazuri hamna, kwa sababu madereva wengi sana wanapenda tamu gari, sio kitamu pesa.
Mm. Mm.
Wewe unaona mimi nimefukuzwa, pengine nilidai mshahara, tajiri akaniambia pita ndani, mwanaume atoe hela bila jasho, umenifanyia kazi gani?
Mm. Mm.
Na sasa hivi una shoti ya diesel hapa, una shoti sijui ya nini hapa, mimi sina mshahara wa wewe.
Mm. Mm.
Wewe ukija nje ukiitwa tu, dereva, nenda kaichukue kimi 374, wewe waenda tu apanda, hujui kilichomshusha mwenzako ni kitu gani yani.
Mm. Mm. Ni kitu gani? Mm.
Unaona kuta tajiri yeye hawezi kuwekea heshima wewe, yani uko lazima muheshimu upande wa kwa mke. Na mke kamuoa 400,000, gari imepewa milioni 400.
Mm. Mm.
Hii naona kama kitu vice versa sana na kwenda reverse yani, sio mambo.
Oh.
Yani nitakiwa tajiri mimi kanipa gari, anieleze kwa unyenyekevu.
Mm. Mm. Mm.
Unaona nipeleke bila mawazo, niende Kongo sina mawazo, hela niliyopewa ni nzuri.
Mm. Mm.
Lakini madereva wengi yazua ajali kwa mawazo.
Mm.
Wewe waondoka nyumbani, ukija ukirudi njiani ambapo mwanao jana hakulala malaria, au kukicheki mtoto mwenyewe jina la baba.
Mm. Mm.
Si ndio pale unakuta waendesha huku?
Mm.
Sasa ulimnunulia mseto, nimenunulia mseto gani na mimi sina kitu kwa bado nini?
Mm.
Basi nenda duka fulani ukachukua hiyo sasa unakuta.
Mm.
Ndio ile saa nyingine unaweza kukuta umezalishiwa mtoto wa Kichina.
Mm.
Bwana mtoto na mjengo naye wasingeli. Toka ntoke yenyewe twaita.
Mm.
Hawasemaje? Toka ntoke za kutolea Mchina babu.
Mm.
Mwenye kosa sio mtoto, mwenye kosa ni mtu wamlea yule.
Mm.
Wamlea yule.
Mm.
Unakuta ndio hivyo, ndio maisha yetu.
Mhm. Kwa hiyo kijana huko ajipange aone kwamba
Ajipange aone kwamba ile kazi alikuwa anafanya baba ilifaa kutukualisha wao tu basi na kuwasomesha.
mm. Mm.
Ila na yeye ajiongeze kimiundombinu mingine.
Mm. Mm.
Wenyewe wanasema just for fun, yani muongezeko wa fun ndani ya kichwa chake.
Mm. Mm.
Asiwe kwamba anaiona fun ni udereva. Udereva mkupiga gita tu.
Mm.
Bendi ikiishiwa na wimbo, gita lako naweka dalini.
Mm.
Unasikiza mtunzi ya kutungia wimbo au vipi?
Okay.
Lakini fani ya mkononi ni ufundi mechanics.
Mm.
Ile hata kama huo umezilai nyumbani wafuatwa na cruiser.
Mm.
Twende bwana, gari yangu kaitengeneza.
Mm.
Lakini hamna dereva anayefuatwa na cruiser, operator, excavator.
Mm. Mm. Mm.
Nataka mapitio na usingizi tushangaa gari iko nje.
Mm.
Operator twende bwana, kule kazi imesimama.
Mm.
Au vipi? Lakini dereva huwezi fuatwa na cruiser, labda upewe lift na bosi njiani.
Mm.
Yeah.
Mm.
Dereva kila siku unaingia shati limejikunja kama kitambaa cha cushion.
Na ni mfano uko kwenye safari, unaenda labda hizo safari za mbali za Kongo, karibu sana.
Mimi napeleka lakini msosi mtamu.
Sehemu yako, ukitaka pia tukuongeze, tunaweza tukakuongezea. Au nikufungie uende nacho, tutakufungia.
Bwana wewe. Acha utani yangu itaenda mbali.
Katika hizi safari za mbali, wakati unaenda safari za mbali, uko katikati uko, ushawahi kutokea unasafiri mwenyewe au lazima usafiri na mtu?
Lazima uchukue tingo, shahidi namba 2.
Mm.
Shahidi namba 1 lazima uwe naye.
Mm. Na wale nao unakuwa ni wanalipwa kulingana na kile ulichokipewa ama
Yaani nampa mimi kile nilichokipewa.
unampa cha kwako kile, yani bosi hajui.
Tajiri, na tajiri wala hajui.
Tajiri anakupa tu kazi wewe upeleke mzigo.
Akwambia gari nimekupa wewe, utakayemtafuta ni wako wewe. Mimi simtambui.
Mm.
Yaani yule hata akifa ibidi mimi nikaongea na familia yake tu, jamani tulikuwa tunatafuta riziki lakini mwenzangu imetokea bahati mbaya amefariki, wanionee imani.
Mm. Mm. Amefariki. Mm.
Kwa sababu tutapeana hivyo hivyo ujuzi, usiwe nao wewe ukajidai kama kazi ya kutia mbingu kiraka ile amepewa manabii. Namchukua huyu namfundisha, baadaye na yeye anamfundisha mwingine. Hivyo hivyo ndio tunaenda.
Ushawahi kukumbwa na tatizo lolote barabarani?
Nishawahi kukumbwa, nishaongezwa drip mimi mara mbili, mpaka nikaambiwa siku nyingine zina skidi. Shalala Monja hadi hospital Mbeya, gari ikaendeshwa na dereva Deiwaka.
Ulipata ajali?
Inashikwa na malaria unakwenda nayo. Na Zambia huwezi ukatibiwa, hawataki tiba kwa Mtanzania.
Hawataki kabisa?
Wanakwambia tukikupa kidonge kikikuua, nchi yako itakuja kwetu sisi juu. Kwamba umetulia raia wetu kwa kukupa dozi. Kwa nini mje na dozi zenu? Kwa hiyo tunakuwa na first aid kule ndani ya gari, una hospitali nzima. First aid, mikasi, gloves, kila kitu.
Lakini Mungu ni mwema, haujawahi kukumbwa na tatizo lolote lile la kugari.
Tusharudi sasa Tunduma, chuma imezidiwa. Ngenda katungikwa drip zangu, najainuka mimi niko hospitali, lakini nilisema mbona guest haina mafeni? Naambiwa angalia shuka zinafanana.
Okay. Lakini kazi ambayo imekupa experience moja nzuri sana na hadithi nyingi sana kwa sababu ya vihoja na matukio ambayo ulikuwa unakutana nayo kila leo.
Vibaya mno. Sana. Sana.
Okay. Na unamzungumzia mtoto wa kike akiwa dereva? Kwa dereva wa mbali.
Mtoto wa kike akiwa dereva, ile fani ya kwenda mbali inamfaa, lakini
Inamfaa tena?
kwa sababu siku zote kwa mwanamke zitatoka kwa mwanaume ziende kwa mwanamke. Hazitoki kwa mwanamke kwenda kwa mwanaume. Umeelewa? Kwa hiyo wenzetu na kampani. Sio kama sisi. Si mtu akikuangalia tukimwomba maandazi matatu asikia kwani wewe ulitokeje? Kuna jamaa yangu mmoja alitukuta boda ya Kabanga Burundi. Kachojua gea huko akuchukua hata viazi. Kuja aulize nani kapika, ambaye kapika dereva mkongwe. Mimi na huyo nakula tu. Wakati mimi nimechanga na watu pale chakula. Tumechangishana tupikeni. Kwa huyo mimi nakula tu. Nikamwambia sasa huyu jamaa yako alijipa moyo kwako wewe. Akija hapa akitia mkono na wewe unainuka. Ikabidi nimuite faragha, nikamwambia nisikilize bwana. Pale sisi tumechangishana, ilikuwa uje tena viazi. Na wewe tukujue kwamba umejipanga kisafari. Lakini ukuja na chochote. Wewe uangalia madela tu na vitenge humu njiani, yani uangalie mlo. Na kuna madereva ujue saa nyingine wanaangalia kazi yao kuangalia madela. Kila anayepita anasema kala pilipili mbichi. Angalie tunakuleje. Sasa bana usije tu kula pale. Ikishindikana kikibaki usiku mwingi nitakuchotea nikuletee.
Nikuletee. Okay.
Kwa hiyo inakuwa namna hiyo.
Ni kazi ambayo nzuri sana.
Ni kazi ya ngumu sana.
Ni ngumu.
Ni katika kazi zote kazi ya udereva ni ngumu sana.
Ni ngumu. Sasa unamshaurije mtoto umemzungumzia kuhusu kijana, lakini kwa mtoto wa kiume sana sana. Kwa mtoto wa kike na yeye
Kwa mtoto wa kike kazi kwake inakuwa ni nzuri kwa kutumia nini?
unamshauri vipi?
Ninamshauri kwamba ikiwezekana awe dereva, lakini udereva ni kujiongeza. Uende ukaendeshe gari za serikali au sio hizi za watu binafsi ambazo maileji wapewa, usikie ukimpa zote anaweza kaacha gari Tunduma. Nitumie 500,000. 500,000 ukifika ukata pasipoti mpaka kuja kufika Tunduma na shilingi 50,000. Wasikia na kutumia nyingine 5. Tano nyingine ukipewa ukinunua pelegi kila kitu umebakiwa na 300,000, unakata unachukua unanunua hela ya Zambia, unakwenda unalipia kwenye kanso zao mpaka unafika. Ukija ukirudi una 40,000, hapo ukimpigia tajiri simu kaitia kindege. Hapo aiangalia sikia na kero huyu. Yaani wewe ni matatizo sana. Yaani natamani niuze gari mimi nikanunue mbuzi. Sijui kama atachunga mbuzi. Umeelewa? Tena ukirudi pia mpira alikupa mbovu, lakini pia akwambia ulikuwa mpya huu. Ili mradi kwenye mwisho wa mwezi.
Asilimia kubwa ya mabosi zenu ni watu wa jamii gani? Waswahili, ni wao wenzetu, Waarabu, wa nini?
Yaani hiyo si Waarabu, si Waswahili, si Wahindi, wote wamesomea uchumi hao.
Wote tabia moja.
Hawa watu wakibadilisha shati ya kuuliza trip ya Arusha nini? Umeniibia. Ndio maana tajiri umuoneshe nyumba, mwambie tukutane keep left hapo kati. Tunakuja taifishana ma TV bure za chogo ndani.
Okay, na matajiri wenu huwaga mkienda kwenye kazi wanawapa hesabu kamili ya mafuta, wanajua kabisa kwenda mpaka hapa ni lita hii.
Mafuta anakuwekea. Yeye anazijua kilomita kushinda Magufuli aitengeneza barabara.
Kwa anajua kabisa kwamba akipita njia hii kilomita ni 200, mafuta ni kiasi fulani.
Na anakuchinja kidogo kama lita 50.
Anakuchinja, nyingine uweke wewe.
Tukutana na tajiri yangu Sheli. Asubuhi asubuhi nataka tutie diesel, niambia kaoge bwana. Utaingiaje gari bila kuoga? Yaani nitasema nilale naye nyumbani. Mimi ndaoga narudi taniboa na kiugumizi huyo kama kabla ya Land Rover. Diesel imeenea, kumbe nimekatwa lita 50 na mshika taniboa mpaka nafika Segera mwenzako kuibibibibibibia nikaona do mngeniambia pale pale. Niambia tajiri umenipiga. Ananiambia na gari itoboe hiyo.
Anakwambia kabisa hivyo.
Hiyo itoboe.
Na hapo ukiwa hauna hela unatoboaje sasa?
Utatoboeje? Na ndio hiyo unaenda kwa Zafa.
Unaenda kwa Zafa ni kila sehemu cha uzima moto kwa majasho. Kwenda na Zafa.
Tunajifunza, tumesikia mengi sana kutoka kwa dereva wetu mkongwe, lakini nataka tujue sasa hivi umeniambia kwamba unaishi maisha fulani ambayo ni sio kama zamani.
Sio kama zamani. Na maisha haya mimi da. Yaani naona kama amenikuta na uzee, yaani kama mpate mtoto wa kiume na uzee, aweza akakuita babu. Maisha haya ya kubadili kutwa mara tatu. Nakwambia tulikuwa tunatembea na mashati sisi kama kitambaa cha kusheni, shati limejikunja na bado waenda mashati ya kuuziwa Tazara pale. Niambia shuka. Niambia shuka, shati nasema neti ya kuvulia. Suruali waikuta hapa katikati na waya ringi hiyo utasema transformer ya TANESCO. Lakini sasa hivi mimi kwa sasa nabadili. Juzi nimekuwa siendeshi, juzi nimekula suti ya milioni 2.5 chini imetia foengo mkuki moyoni ile ya kufungulia kanisa ile.
Kwa sasa hivi hauendeshi kabisa magari?
Na unasemaje mkongwe? Kwa yani nimechelewa wapi sijui.
Okay. Tunamshukuru Mungu kwa hapa hapo ulipofikia.
Kwa hapa nilipofika ninashukuru Mungu na namshukuru hata mdhamini wangu aliyeniambia njoo huku. Lakini hivi hivi nilikuwa saa hizi uso umejikunja kama naenda mochwale. Nilikuwa na matuta hapa. Nilikuwa na matuta hapa kama naenda mochwale. Kila saa utasema nimefiwa na mgonjwa mgongoni. Dereva mkuta nimepauka kama naanguka na mwali chooni. Yaani dereva siko, yaani nakwambia kwa sasa naona
Kwa madereva wengi sio wanacheka cheka huko nje. Zao.
madereva. Madereva wengi watembea na mafuta ya lezi tu kwenye gari. Wamkuta kaya paka hapa bato bato hapa hapa kwa sababu hana kioo cha kujiangalia wala nini. Ndio ile asubuhi asubuhi pia mkuta uso anayo afanya apiga vipa kama mtoto wa paka. Hapo hivi agonga mipira twenzetu. Lakini sasa hivi iko bie sana. Niko bie, umenielewa? Napiga
Tupe kikongo kimoja hapa ambacho umetoka nacho Kongo kwa sasa hivi.
Kikongo kule ni bie, papa iko shife. Tena wabongo mnakula chakula ya msungu bwabwa. Mnakula chakula ya msungu wa bongo. Mko mabie sana.
Kule chakula chao ni kipi sana sana?
Chakula kinatoka huku ndio chende kule. Chakula chao kule huli. Unakuta chakula kigumu kama atafuna klinka matilio ya kiwanda cha saruji. Lakini ukienda tukipika ubwabwa lazima utakuta haya bongo wanakula chakula ya msungu. Wako bie sana kwa nchi yao hawa. Alafu wanashangaa bongo tunaweza tukagongea na sigara sport watu watatu hapa kwamba tuna umoja. Na wanasemaje?
Wao hawana kabisa hawa.
Hawana ile.